Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Shinikizo kubwa la mashambulizi ya Urusi huenda likapungua au linakaribia kupungua ndani ya kipindi cha mwaka mmoja unusu au miezi 2. Kiongozi wa ujasusi wa jeshi la Ukraine HUR wa kuitwa Kyrylo Budanov alisema katika maoni yaliyoripotiwa na Forbes Ukraine siku ya Jumatano. Lakini swali linabakia ni kwamba je, itawezekana? Basi karibu katika undani wa taarifa hii, na pia waweza kubonyeza neno subscribe kuwa mwanafamilia rasmi wa JMTV, na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Shinikizo kubwa la mashambulizi ya Urusi huenda likapungua au linakaribia kupungua ndani ya kipindi cha mwaka mmoja unusu au miezi 2 ijayo. Kiongozi wa ujasusi wa jeshi la Ukraine maarufu kama HUR wa kuitwa Kyrylo Budanov amesema hivyo. Urusi ilifanya mashambulizi mapya katika eneo la kaskazini la Kharkiv Oblast nyuma ya mwezi Mei, lakini hatimaye hatua hiyo iliishiwa na mvuke, ambapo operesheni hiyo ilionekana wataalamu wengi kama jaribio la kuondoa na kupeleka vikosi vya Ukraine vikiwa vimenyoka. Wakati huo huo, pia Urusi imeendelea kuteka vijiji huko Donetsk Oblast na kushinikiza kuelekea miji ya Chasiv Yar na Pokrovsk ambayo inatajwa kuwa ndiyo shabaha kuu ya nchi ya Urusi. Mazoezi ya vita vya miaka takribani 10 yanaonyesha kuwa uwezo wa kukera wa upande wowote haudumu kwa zaidi ya miezi 2, ambapo operesheni za Urusi za mashambulizi zinakaribia miezi 3. Kwa hivyo kutakuwa na anguko kiasi, Kyrylo Budanov amesema hivyo. Naye Jenerali Oleksandr Pivnenko ambaye ni kamanda wa kikosi cha kitaifa cha kulinda raia wa Ukraini amesema aliwasilisha ratiba aina hiyo mwezi Julai wakati alipokadiria kuwa shambulio hilo la Urusi lingezusha upepo ndani ya mwezi mmoja na nusu. Akiongea na wahitimu wa shule ya uchumi ya Kiev KSE, Budanov alisema ya kuwa baada ya utulivu kidogo Urusi itajaribu kushambulia tena, lakini wanajiandaa kwa hilo. Kwa hivyo kila kitu kinategemea wao wenyewe, ni vitendo gani vyao vitakuwa, aliongeza hivyo Budanov. Je, tutakaa tu tukasubiri tupite miezi 4 au 5 na kila kitu kitafanyika tena au tutafanya kazi? Alihoji hivyo Kyrylo Budanov. Mnamo mwezi Mei, Kyrylo Budanov alisema ya kuwa Urusi inatarajia kurusha mashambulizi mapya dhidi ya mkoa wa Sumy baada ya kushambulia karibu na Kharkiv, ambapo Moscow ilidai mnamo Agasti 6 ya kwamba wanajeshi wa Ukraine waliingia katika eneo la Kursk Oblast la Urusi ambalo linapakana Sumy Oblast, ambapo mapigano hayo katika ardhi ya Urusi yaliripotiwa, lakini Ukraine bado haijatia neno lolote katika shambulio hilo ambalo limefanyika katika mpaka wa Kursk, yani katika nchi ya Urusi. Kufuatia onyo hilo la Budanov, pia ambaye ni msemaji wa tume ya Ulaya wa kuitwa Peter Stano amesema ya kwamba Ukraine ina haki ya kisheria ya kujilinda ikiwa ni pamoja na kumpiga mchokozi kwenye eneo lake, hasa katika maoni ya washukiwa kuhusu mapigano yaliyoshika kasi zaidi katika eneo la Kursk nchini Urusi, ambapo Umoja wa Ulaya unaendelea kuunga mkono kikamilifu haki halali ya Ukraini ya kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi na juhudi zake za kurejesha enzi kuu na uadilifu wa eneo hilo. Kwa sababu ya hali inayoendelea, vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa vya Marekani maarufu kama CDC viliuliza je, msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa John Kirby alisema ya kuwa Washington haijabadilisha sera yake ya kuruhusu Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kulenga vitisho vinavyokaribia mpakani tu, kwani pia Urusi ilipoanza mashambulizi yake makali dhidi ya Kharkiv mwezi Mei, nchi kadhaa zilisema ya kuwa ziliondoa masharti ya matumizi ya silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi dhidi ya malengo ya kijeshi ndani mwa nchi ya Urusi. John Kirby aliongezea ya kwamba meli hizo za Marekani ndizo za wanajeshi zilikuwa zikiwafikia wenzao wa Ukraini kupata uelewa mzuri zaidi wa mapigano mjini Kursk nchini Urusi. Na pia katika taarifa inapenda ni kujuza taarifa nyingine ambayo imetolewa na afisa wa ngazi ya juu wa idara ya biashara kutoka nchini Marekani kupitia gazeti la Financial Times ya kwamba Turkey, yani Uturuki, huenda ikakabiliwa na madhara ikiwa itaendelea kuruhusu mauzo kwa Urusi Ya bidhaa za raia wa Marekani na maombi ya kijeshi wakati wa mzozo wake na Ukraine. Kwani Marekani inazidi kuwa na wasiwasi ya kwamba nchi yake mwanachama wa NATO imekuwa kitovu muhimu ambacho kupitia vifaa vya elektroniki vilivyotengenezwa Magharibi, ikiwa ni pamoja na wasindikaji, kadi za kumbukumbu na vikuza sauti zinafanya safari yake kuelekea nchini Urusi ambapo inadaiwa vinatumika kwa uzalishaji wa makombora na ndege zisizo na rubani. Afisa mmoja wa idara ya biashara ambaye jina lake alikuwekwa wazi aliliambia gazeti hilo ya kwamba Marekani inachukulia Ankara, ambayo ilikataa kujiunga na kampeni ya vikwazo vya Magharibi dhidi ya Moscow, kuwa chanzo cha pili cha Urusi cha bidhaa mbili za Marekani baada ya China. Uturuki lazima isaidie Washington kusitisha mtiririko wa teknolojia ya Marekani kwa Moscow, msaidizi wa katibu wa utekelezaji wa usafirishaji katika ofisi ya viwanda na usalama ya idara hiyo wa kuitwa Matthew Axelrod aliyesema hivyo. Wanahitaji kuwa na maendeleo na haraka kwa mamlaka na viwanda vya Uturuki au hawatakuwa na chaguo zaidi ya kuweka madhara kwa wale wanaokwepa udhibiti wao wa kuuza nje ya nchi. Ambapo kulingana na afisa wa idara ya biashara Axelrod aliwaambia wanachama wa serikali ya Uturuki wakati wa ziara yake ya hivi karibuni mjini Ankara na Istanbul ya kwamba wanapaswa kufanya kazi kwa bidii ili kukabiliana na kile alichokiita biashara isiyo halali na nchi ya Urusi. Afisa huyo wa utekelezaji wa usafirishaji ameweka wazi basi ya kwamba ilikuwa shida ya haraka na ameitaka Ankara kupitisha na kutekeleza marufuku ya usafirishaji wa vitu vinavyodhibitiwa na Marekani kwenda nchini Urusi. Axelrod pia aliwaambia maafisa wa Uturuki ya kwamba Moscow ilikuwa tu ikijaribu kutumia sera ya biashara ya Uturuki kupata bidhaa zilizotengenezwa kutoka Amerika. Mwezi wa sita, katibu waandishi wa habari wa Kremlini wa kuitwa Dmitry Peskov alisema ya kuwa Moscow inatambua shinikizo lisilo la kifani ambalo linatekelezwa kwa Uturuki na Marekani na washirika wake juu ya ushirikiano wao na nchi ya Urusi, ambapo Dmitry Peskov alisema biashara kati ya Urusi na Uturuki itaendelea na kama rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kwa njia ya kusadikisha anatetea maslahi ya nchi yake, huku Moscow na Ankara zinatafuta njia za kupitisha shinikizo hilo kutoka kwa Magharibi na hakika watazipata, alitoa uhakikisho huo Dmitry Peskov kutoka ikulu ya nchi ya Urusi. Asante kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi ambazo takufahamisha siku ya leo Agasti 8 ya mwaka huu 2024.